Natumaini huu mzima wa afya mtazamaji wa SQF TV, tarehe 18 Novemba, Jumatatu nyingine. Karibu sana katika habari za mchana, uko nami Pendo Godson. Vile vile unaweza kutembelea mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X. Ukiandika pale SQF TV utapata habari mbalimbali ambazo tunakuandalia kila siku mtazamaji. Tukianzia kule jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Daktari Jemesi Yonazi amesema kuwa wananchi wanaochangisha pesa kwa ajili ya wahanga waliofariki baada ya kuangukiwa na jengo Kariakoo hawaruhusiwi kutumia akaunti zao binafsi bali watumie akaunti ya serikali. Vile vile mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewaonya watu wanaochangisha pesa za wananchi kwa kutumia akaunti zao binafsi ambazo hazijarasimishwa na serikali, wakidai pesa hizo zinaenda kuchangia wahanga walioangukiwa na jengo Kariakoo, kumbe wanaenda kutumia pesa hizo kwa matumizi yao binafsi. Akizungumza na waandishi wa habari, Chalamila amesema kuwa hatua kali zitachukuliwa endapo watu hao watabainika.
Ambavyo Watanzania wanaendelea kutushika mkono, tunawashukuru sana sana. Tumepata misaada ya aina mbalimbali, tumepata vyakula kwa ajili ya watu wetu katika operesheni, lakini vile vile tumepata maji na kadhalika. Lakini ningependa kuzungumzia vile vile kwamba kuna watu ambao wana nia ya kutoa misaada ya kifedha, na hili ni jambo la kisheria na ningependa kwamba tuweze kuliratibu vizuri. Kama ambavyo tumefanya katika matukio mengine na ambavyo watu wameendelea kuchangia katika matukio mengine, utaratibu wa utoaji wa misaada ya kifedha unaratibiwa kisheria, na hivyo ningependa kusisitiza kwamba wote ambao wangependa kusaidia katika zoezi hili kwa misaada ya kifedha, basi fedha hizo zitaelekezwa katika akaunti maalum ya maafa ambayo iko BOT na inashughulikiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Hii inasaidia sana kwa ajili ya kuratibu misaada ya aina hiyo. Na hivyo basi ningependa kwamba tuweze kuwafahamisha Watanzania kwamba akaunti ya kuchangia fedha kwa ajili ya tukio hili na matukio ya maafa ni kama ifuatavyo. Ni akaunti ambayo iko BOT na kwa jina la National Relief Fund na namba yake ni 9921159801. Niisome tena, ni 9921159801. Hii ndiyo akaunti pekee nchini ambayo inakusanya misaada ya kifedha kwa ajili ya maafa nchini kwetu. Na najua kwamba kuna watu ambao wana nia njema kabisa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, lakini naomba tujizuie kabisa kukusanya michango ya kifedha kutoka kwa mtu yoyote bila kupitia akaunti hii. Hii ni maalum, imethibitishwa na serikali na inadhibitiwa na serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba misaada inawafikia walengwa na inatimiza malengo ya kutoa misaada.
Naomba nitoe rai kwamba tumekwisha anza kupata minong'ono ya baadhi ya watu kuanza kutumia tukio hili kinyume na utaratibu na sheria zilizopo za maafa. Kwa wale wote ambao wanatumia mwanya kutapeli watu, kuwa na lipa namba ambazo hazijathibitishwa ama kuwa na lipa namba ambazo wanatumia jina la serikali kujinufaisha, naomba nitoe rai kwamba wanaweza kuchukuliwa hatua za kisheria kali iwezekanavyo, kwa sababu muda huu sio muda wa kujinufaisha hata kidogo, bali ni muda wa kuwa bize kuokoa ndugu zetu ambao mpaka muda huu bado vyombo vya dola kwa kushirikiana na asasi mbalimbali wanaendelea kutoa msaada huo. Kwa hiyo nitoe rai tena na nirudie upya kwamba sisi kama serikali, Mheshimiwa Rais amekushaelekeza kwamba gharama zote za msingi zibebwe na serikali, na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiyo itakayoratibu masuala yote ya gharama, kuanzia majeneza, kuanzia usafiri wa miili ya marehemu, kuanzia na vitu vingine vya msingi kwa marehemu wetu.
Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Samueli Mwakega mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Sanare kata ya Daraja Mbili jijini Arusha amefariki dunia baada ya kujinyonga. Mke wa marehemu ameeleza hali ilivyokuwa kabla ya mumeo kujinyonga, ambapo amesema mume wake hakulala nyumbani. Aidha, ndugu zake wa karibu na marehemu wamesema kuwa Samueli alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kuzimia zimia kila wakati.
Bora angeniambia, bora angeniambia, ni bora angeniambia, ni bora angeniambia.
Kwa nini asubuhi alienda wapi?
Ndio, hajalala hapa nyumbani jamani, ni bora angeniambia mume wangu.
Alipokuja asubuhi kawaje?
Amekuja asubuhi, nikamwambiaje, ulikuwa wapi? Kwanza licha ya hivyo, jana ametoka hapa hajarudi. Usiku umefika, nikampigia simu, uko wapi? Akanambia niko kazini. Nikamwambia uko kazini kweli? Naomba tu niambie ukweli pale ulipo. Akaniambia mke wangu niko kazini. Ili kumtisha ili aniambie, nikasema hivi, ngoja nimpigie kiongozi wako simu ili aniambie kama uko kazini. Nilikuwa namtisha ili sina namba za huyo kiongozi. Haya, nimelala, imefika saa 11 kanipigia simu ananiambiaje, mke wangu sijaenda kazini. Nikamwambia sasa uko wapi? Naomba tu niambie nikae najua uko wapi. Hakunijibu. Aliponijibu ananiambiaje, subiri nije nyumbani tuongee. Kafika nyumbani namwambia mume wangu ulikuwa wapi? Hajanijibu kitu chochote, nasema ukweli kwa Mwenyezi Mungu. Hajanijibu. Nikasema basi, kuna mtoto wangu ana miaka 3. Akaniambia je, mama nasikia njaa. Nikamwambia mtoto wangu njoo, nikaenda ili nimtafutie chakula asubuhi. Ninarudi nyumbani nakuta mume wangu kajinyonga jamani.
Alikuwa na tatizo lolote?
Sina tatizo lolote, sijui yeye labda. Mungu.
Tumeambiwa alikuwa na tatizo pia la kuanguka anguka.
Alikuwa nalo sawa, lakini alimwambia hivi, hata fika siku nyingi kama hujachukua masharti yetu tutakuua. Sijui kama ni yeye ndo amempelekea, sijui kwa kweli kwa Mungu.
Mna watoto wangapi?
Na mtoto naye mmoja, akina na familia yake na mimi na familia yangu nyingine. Alikuwa na mke akaachana, mimi nilikuwa na mume wangu pia tuliachana naye, ndo tukakuta tukaoana. Nina mtoto mmoja.
Ana miaka mingapi na anaitwa nani?
Pigeni tu mahesabu, alizaliwa mwaka 1984.
Anaitwa nani jina?
Anaitwa Samuel Magwega Charles. Oh, Mungu wangu.
Umeshatoa taarifa sasa kwa ndugu?
Nimempigia mama yake mkubwa tu.
Ulikuwa umeenda polisi, umekuwaje ukakimbia polisi?
Nimeenda polisi kuona tukio kama hilo sijawahi kuliona katika maisha yangu. Yesu. Yesu asante. Yesu asante. Yesu, Yesu nashukuru. Nakushukuru Mungu. Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru Mungu. Nashukuru. Mungu. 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 Asante. Asante. Nimepita mitihani mingi lakini. Asante. Mungu asante. Mungu asante. Mama. Mamangu. Mamangu. Oi Mungu.
Ni jirani yangu ndio. Ni jirani yangu.
Sawa, imekuwaje mpaka mlivyosikia amejinyonga?
Mimi sijajua kwa sababu nilikuwa na bwana na kifua, nimetoka kuchoma sindano. Nakutana na mke wake njiani, anasema kwamba mume wangu sielewi. Ndo alikuwa anaenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Mara mwisho asubuhi kulivyo kucha alionekana?
Amerudi asubuhi kanisalimia, mama shikamoo, marahaba, mbona una hali hii? Nikamwambia mimi najisikia vibaya, naumwa kifua. Basi mimi nikawa nimeondoka, nikawa nimemwacha.
Na leo amelala hapa?
Hapana. Amekuja asubuhi.
Amekuja asubuhi ya leo.
Ndio.
Labda alikuwa na ugomvi wowote na mtu?
Sijajua. Labda mke wake ndo ana taarifa hizo.
Ni mtu mwenye tabia gani, yani ukimuelezea kwa haraka kama jirani yako?
Mbona hana shida isipokuwa anakuaga na matatizo, anazimiaga, anakuaga na mapepo.
Kwa labda mapepo hayo ndio yamepelekea haya.
Sijaelewa sasa kwa leo kwa sababu sijaelewa kwa kweli. Kwa leo sijaelewa. Lakini huwa hilo tatizo la kupataga mapepo linampataga.
Tusaidie, ushauri wako ni nini? Ushauri wako kwa mtu anapopata na matatizo, ushauri wako ni nini?
Hata sielewi kwa kweli.
Mkuu wa wilaya ya Babati Mheshimiwa Emanuela Kaganda ametoa maelekezo kufuatilia ujenzi wa shule ya wavulana ya sayansi mkoa wa Manyara inayojengwa kata ya Mwada, halmashauri ya wilaya ya Babati. Mheshimiwa Kaganda ametoa agizo hilo alipotembelea shule hiyo kwa mara ya pili kwa lengo la kuhamasisha shughuli za kiufundi kufanyika kwa wakati ili kukamilisha ujenzi huo kwa wakati na kuweza kutumika ifikapo Januari 2025. Miongoni mwa maelekezo aliyoelekeza Mheshimiwa Kaganda amewataka mafundi kuleta mpango kazi wao katika ujenzi wa shule hiyo ili kuweza kutambua namna ambavyo ujenzi huo utafanyika. Vile vile amewataka mafundi kuongeza idadi ya nguvu ili ujenzi huo ukamilike kwa wakati. Awali shule hiyo imeletewa shilingi bilioni 4 na milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya darasa, majengo ya ofisi, nyumba za walimu, matundu ya vyoo na miundombinu mingine.
Hii ni mara ya pili nafika kwa ajili ya kuangalia maendeleo pamoja na kamati ya usalama, na matarajio ni kwamba ifikapo Januari tuweze kupokea watoto wa kiume kwenye shule hii, wavulana, kwa ajili ya kuanza masomo. Na hii pia ni shule ya sayansi na majengo yaliyopo ni kwa viwango vile vya shule ya sayansi. Kwa hiyo tumekuja kuona na kuweka hamasa na kuweka mipango ya kuhakikisha kwamba tunamaliza shule hii kwa wakati ili Januari tuweze kupokea wanafunzi. Mambo ambayo tumeyaona tumeshajadiliana, lakini kubwa nimeelekeza tupeane mpango kazi ili tunapofuatilia kazi hii tuwe na uhakika, twende kisayansi. Sio unafika tu hapa mfundi anakwambia mimi nitamaliza Disemba, mimi nitamaliza mwisho wa mwezi wa 11. Hao nataka kuona kitaalamu kabisa kwamba tarehe fulani nitakuwa nafanya kazi fulani, tarehe fulani mpaka tarehe fulani nitakuwa napaua, tarehe fulani mpaka tarehe fulani nitakuwa napiga plasta, ili hata tunaposimamiana basi iwe rahisi kuwasimamia mafundi hao. Najua viongozi wa chama wanakuja nao wanaangalia kwa sababu wana interest. Tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lazima waje waangalie ilani inatekelezwaje. Lakini pia hata wananchi wengine wana interest, si watoto wao watasoma hapa eh? Hii shule si ni ya kwao? Kwa hiyo wanakuja kuangalia, wanafurahia kazi nzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yao. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tumejipanga vizuri. Nimeelekeza tuongeze mafundi. Idadi ya mafundi ni chache kwenye majengo. Tuongeze mafundi ili kazi hii iende kwa kasi. Jambo la tatu nililoelekeza ni umeme uwekwe kwenye majengo yote ili tufanye kazi mpaka usiku, kwa sababu muda tulionao ni mchache. Jambo jingine nililoelekeza wenzetu wa manunuzi, vifaa vinunuliwe kwa wakati. Tukishakuwa na mpango kazi, basi hata ununuaji wa material uende vizuri, kwamba kabla hatujafika hatua ya kufanya hiyo shughuli nyingine ambayo inafuatia, material zake ziwe zimeshanunuliwa. Isifike mahala mafundi wanakaa wanasubiri vifaa. Kwa hiyo vifaa vinunuliwe kwa wakati.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi amesema kuwa suala la watu kupigana na kuumizana kisa siasa ni jambo ambalo kwake sio utamaduni na wala apendi kuliona likitokea. Amesema kuwa yeye ni muumini wa siasa safi za kuheshimiana, vivo anavitaka vyama vya siasa kufanya siasa ambazo ni safi zitakazoletea wananchi maendeleo na kutatua changamoto zao walizonazo. Mkuu huyo wa mkoa ametoa kauli hiyo hapo jana wakati akizungumza na viongozi wa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mkoa huo alipokutana nao katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Itilima wakifuatilia matokeo ya rufaa zao.
Samia oye! Wana Itilima oye! Chadema oye! Samia oye! Mimi ni mkuu wa mkoa, nina dhamana ya mkoa mzima wa kuwalinda nyinyi na mali zenu. Sitarajii ndani ya mkoa naouongoza kuwe na vurugu, watu wapigane, watu waumizane. Hiyo sio siasa yangu. Ukiona mimi nagombana na mtu, sio huyo mtu amenichokoza, sio mimi, na mwenyekiti anaweza kuwa shahidi katika hili. Kwa hiyo nyinyi tumieni hekima, sisi tunawapenda, tunawaamini. Serikali hii rais amesema tutumie R ngapi? R4, na ndio maana mkoa huu Hamjasikia tangu nimekuwa mkuu wa mkoa kuna kiongozi wa chama cha siasa yoyote amefanyiwa jambo baya, kakamatwa, kadhalilishwa, kanyanyaswa? Sijui mwenyekiti kama hivi. Sitaki hayo mambo katika huu mkoa. Kwa hiyo hata siku ya uchaguzi unavyoenda, mkafanye kampeni za kistaarabu. Huna sababu ya kumtukana mwananzengo mwenzio. Ombeni kura, semeni mambo yenu, lakini tumieni lugha rafiki ambayo hata mpinzani wako akiisikia anasema yule bwana kweli ni mwanasiasa aliyekomaa. Fanyeni kampeni za kistaarabu. Siku ya mwisho ya kupiga kura usiwe na vurugu. Piga kura, unarudi wapi? Nyumbani. Mna mawakala mmewaweka, muamini mawakala wenu, ili mwisho wa siku mkoa wa Simiyu ukawe mkoa wa mfano nchini, kwamba tumefanya siasa, tumefanya uchaguzi, tumemaliza salama na kazi inafanya nini? Inaendelea kufanyika ndani ya mkoa wetu. Kwa mimi yangu yalikuwa ni hayo. Mwenyekiti aliniambia bwana, uje uwaone na viongozi wenzangu wako pale, na mimi nikasema siwezi kukataa kwa sababu ni Watanzania nyinyi ambao mnahitaji heshima, mnahitaji kuthaminiwa, na sisi ni ndugu. Ndio maana nimeamua kuja kufanya nini? Kuwasalimia kama kiongozi wenu wa mkoa, maana mimi Chadema ni wangu, CCM ni wangu, ACT ni wangu, CUF ni wangu na
Na taarifa hiyo kutokea kule Simiyu na tukamilisha taarifa zetu za mchana, mtazamaji wa SQF TV. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Gordon. Tukutane tena baadaye katika habari za jioni. Nikutakia wakati mwema kwa sasa.